Hii ni dawa ambayo inaweza kuvukiza watu 4 kwa siku. Hapa ni tushamaliza mtu wa kwanza, tuna kwenda mtu wa pili. Hii ni dozi kila siku mara mbili, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Hatuna korona ila tunajikinga kwa sababu tunatembea, maana unakuta kama hivi tunajivukiza. Sio kuogopa, ila tunatii sheria ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kutokana na hili janga lililotokea. Ni janga nzito sana duniani, nastahiki kumsikiliza. Kama mambo yote hatujawa waelewa, ila katika hili tuwe waelewa, na sio kujivukiza tu, na kumuomba Mwenyezi Mungu pia ni tiba moja ambayo inasaidia. Ukiwa na imani ya kumuomba Mwenyezi Mungu, na gonjwa hili la korona litakaa mbali na wewe. Maana nakuta kama sisi tunajivukiza, alafu tunakula malimao kwa sana, tangawizi tunakula, na tukiwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi vile vile tunavaa barakoa. Kuepukana na msongamano wa watu itakuwa ni vigumu kwa jiji letu la Dar es Salaam. Msongamano lazima utakuwepo, hususani kwenye changamoto za magari. Lazima ugombee gari ili uweze kupata siti ama uweze kuwahi unapokwenda. Kwa hiyo ni jambo zito na ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo cha umuhimu inapaswa kujikinga, kuvaa barakoa inasaidia sana, kuvaa nguo ndefu, kuvaa mashati yenye mikono mirefu au magauni marefu au suruali zenye ndefu inasaidia sana. Nayo ni kinga, inatusaidia ndugu zangu wa Tanzania. Tusipuuze gonjwa hili, ni hatari sana kwa Tanzania, linashusha uchumi gonjwa hili. Mpaka sasa naona Dar es Salaam ushadhoofika kutokana watu wanakimbia majumbani kutokana na hili swala la corona. Lakini kwa upande wa pili tunawashauri ndugu zangu wa Tanzania, ni vyema kuvumilia pale ulipo, usikimbie hili gonjwa. Hili gonjwa halikimbiliki, kila sehemu lipo. Haujajua kwamba unapokimbilia umekimbia unalo ama hauna, ukaenda ukalieneza, inakuwa ni mtihani, kwa sababu vipimo havipo sehemu zote. Vipimo havipo sehemu zote. Kwa mwenye magari hamna vipimo, kwamba sio kwamba kwa kila hospitalini kuna vipimo. Kwa hiyo unaposafiri hapo unapokwenda kule, kama umeenda umekutwa unalo hilo gonjwa la corona na umetokea Dar ama unaenda Tabora, ukafika Tabora unalo hili gonjwa, utakuwa umewaambukiza watu wangapi ama si utawaumiza watu kiasi gani? Inapasa kujitahidi sana kuhusu kusafiri. Asanteni sana kwa kuangalia.